Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni wapenzi wa Asha Yummy. Leo wapenzi, nimewaletea upishi wa urojo. Kama mnavyoona, tuna mishikaki, tuna chipsi, tuna urojo wenyewe ambao tumeupika, tuna mayai, tuna pilipili ya embe, tuna pilipili ya ukwaju na tuna bajia kama unavyoziona hapo, na kitango nimekikatakata kama vile, na urojo utakuwa kama hivi. Weka maji jikoni kwenye sufuria hii, sijafanya kipimo, nimekisia maji. Yatakapochemka, koroga unga vijiko 2 mpaka 3 vya unga ngano, kisia na maji yako ambayo utakotia katika sufuria, alafu utakoroga kama hivi mimi nafanya. Ni urojo simple kabisa, ni mzuri sana na ni mtamu sana urojo wa Zanzibar. Baada hapo kukoroga, chukua na binzari kidogo kama nusu kijiko kidogo cha chai, koroga, changanya katika ule unga wa ngano ambao umeutia katika sufuria ya maji ambayo yamechemka sana. Mimi nimepika hivi na utaupenda ukipika urojo simple kama hivi. Ni urojo wangu ni mwepesi na sio mzito. Utaweka na chumvi kiasi chako hapo. Sasa hapo utachanganya tena vizuri, alafu utachukua na ukwaju. Mimi nimefanya kama nusu kikombe. Wewe mwenyewe utaangalia ukali ambao unaupenda katika huo urojo wako. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo, nakamulia ule ukwaju wangu. Ni simple na ni rahisi na ni mtamu sana. Utachemka sana kama unavyoona. Alafu utakamulia kipande cha limau, utaweka humo, utaongezea tena ukali huku ukiendelea kuchemka mpaka umeiva. Yaani uhakikishe unaiva huu unga na vilivyomo, uchemke sana. Unaweza ukaweka na pilipili yako kama vile hapo tayari umeshaiva. Na nilichemsha viazi nikavikatakata, kwa hiyo hapo nimezima jiko na nimeweka vile viazi ambavyo nimekatakata. Sio lazima kutia viazi humo, unaweza kuweka pembeni. Basi ukasevu urojo wako uko hivi, urojo wangu ndivyo ulivyokuwa. Ni mtamu, mtamu sana. Hapo tena naanza kusevu chakula changu cha urojo. Nimeweka bajia, nitaweka na chipsi kama unavyoona hapo. Ni mzuri na ni mtamu sana wapenzi. Urojo huu ndivyo unavyopikwa. Nilitia na hii mishikaki wakati nimeifanya, rojo rojo lake na mafupa fupa nikachanganya mule kwa ajili ya kupata harufu nzuri na testi ya urojo. Yaani ukifanya hivyo utaupenda urojo wako kwa sababu unakuwa na ladha kama mishikaki vile. Basi kama unavyoona hapo, mimi natia urojo wangu na jisevia urojo wangu kama hivyo. Ni mwepesi na ni mzuri na ni mtamu sana, una ukali na halafu una ladha nzuri kwa sababu ya harufu ya ile mishikaki, urojo la mishikaki lile. Mimi sikuweza kuonyesha kama kachori, sijui kitu gani kitu gani, vitu vingine vyote vimo katika video zangu za Asha Yummy. Hiyo mishikaki nilichoma na bajia nilipika pembeni. Kama unavyoona hapo, unaweza kuongeza vitu ambavyo wewe mwenyewe unapenda. Nimetia kila kitu hapo, chips, kila kitu kasoro kachori tu, na urojo wangu ndivyo ulivyokuwa. Ni mzuri na ni mtamu sana. Asanteni, msiache kusubscribe katika channel yangu, msiache kulike na kucomment. Mashallah, mate tu hapo, urojo mtamu sana. Bye.